Nakumbuka wiki zilizopita kulikuwa moja ya taarifa kuhusiana na kule Kenya ambapo moja kati ya vijana ambao walikuwa wameibua taarifa kuhusiana na uwanja wa ndege wa Kenya kule kuweza kuuzwa. Sasa huyu kijana anafahamika kwa jina la Nelson Amenya ambaye aliibua gumzo baada ya kufichua mazungumzo ya siri yaliyokuwa yakiendelea kati ya kampuni ya Kihindi ya Adani Group na serikali ya Kenya kuhusu kuchukua usimamizi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA kwa miaka 30. Amesema kuwa maisha yake sasa yako hatarini. Kulingana na shirika la habari la AFP, Amenya amedai kuwa ametishiwa na kwamba hatua hiyo ilimpelekea kuamua kufichua mpango huo akiwa nje ya nchi, akihofia usalama wake endapo angekuwa nchini Kenya. Licha ya kufichua hayo, amesema anaendelea kupokea vitisho vya usalama wake binafsi. Nyaraka zilizowekwa hadharani na Amenya mwezi Julai zilizoonyesha kuwa mazungumzo hayo yalikuwa yamefanywa kwa siri kwa miezi kadhaa bila kuwashirikisha wazabuni wengine. Kampuni ya Adani inayomilikiwa na tajiri Gautam Adani ilikuwa imetengeneza uwekezaji wa dola bilioni 1.85 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya uwanja huo wa ndege ambao ni muhimu sana kwa uchumi wa Kenya. JKIA ambayo ni moja ya viwanja vya ndege vyenye shughuli nyingi zaidi barani Afrika unahitaji ukarabati mkubwa kutokana na mazungumzo na matatizo ya mara kwa mara kama kukatika kwa umeme na paa zinazovuja. Wakosoaji wamesema kuwa thamani ya mkataba huo ni mdogo ikilinganishwa na umuhimu wa kimkakati wa umoja huo ambao ada zake huchangia 5% ya pato la taifa la GDP la Kenya. Aidha, waliongeza kuwa hatua ya Adani kuomba kuendelea kumiliki asilimia 18 ya uwanja huo hata baada ya mkataba wa miaka 30 kumalizika ni jambo la kushangaza na lenye utata. Ufichuzi huo umechochea mgomo wa wafanyakazi wa uwanja wa ndege kusababisha uchunguzi kamili wa bunge la Kenya. Akitoa ushahidi wiki iliyopita, waziri wa fedha John Mbadi alieleza kushtushwa kwake alipogundua kuwa mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya KAA ilikubali pendekezo la Adani ndani ya siku moja tu mnamo mwezi Machi. Bunge sasa linafanya uchunguzi kuhusiana na usiri wa mazungumzo hayo, huku KAA ikiendelea kutetea kuwa mkataba huo utapitia tathmini za kiufundi, kifedha na kisheria. Wakati huo huo, wito unaendelea kutolewa na serikali ya mashirika ya kimataifa kuhakikisha kuwa rasilimali za Kenya haziingii mikononi mwa makundi yanayonufaika kwa ufisadi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kule Kenya mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuona huyu ambaye alikuwa ametoa hizi taarifa ana kuwa makini, lakini pia anaweza kuwekewa ulinzi ili asiweze kufanya kitu chochote na wale watu ambao wameanza kumtishia hivi karibuni. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.